Kwa experience yangu ya kufanya naye mazungumzo kadha na biashara kadha, moja kati ya sifa kubwa ambayo anaibeba rais wa klabu ya Yanga ni kutokutabirika.
Hii sasa unatupa exclusive sasa na wewe kwa jinsi unavyomfahamu.
Yaani moja kati ya sifa kubwa ambayo watu wengi wanashindwa kuiona kutoka kwake ni kutokutabirika.
Unpredictable.
Katika wakati ambao wewe unaweza ukaona anafanya kitu fulani, anaweza asifanye. Katika wakati ambao watu wengi walihisi kwamba Miguel Gamondi anaondoka baada ya mchezo dhidi ya Tabora, leo Miguel Gamondi bado anaendelea kuconduct mazoezi yake pale Avic Town.
Na anatabasamu vizuri tu.
Umenelewa?
Yeah.
Kwa hiyo katika wakati ambao watu wengi wameanticipate kwamba Gamondi mwisho wake umefika pale, na wengine wameripoti kabisa, lakini Gamondi bado yuko pale. Sawa? Na katika wakati ambao watu wengi sasa hivi wanahisi kwamba labda swala la Gamondi limeisha kwa sababu ana conduct mazoezi yake pale Avic Town, better be aware kwamba rais wa klabu hiyo hatabiriki.
Hatabiriki.
Kwamba katika huu wakati ambao unahisi kwa sababu ana conduct yale mazoezi pale, labda jambo pengine limeisha, linaweza likawa bado ndo asubuhi kabisa, chochote kikatokea at any given time. Yani hiyo ndo moja kati ya, na ndo maana nashaurigi sana unapotaka kulizungumzia swala linalohusiana na maamuzi juu ya klabu ya Yanga, wewe kwanza inabidi ufanye research ya maana sana, alafu utulie unapotaka kuja kuibuka na taarifa ambayo inawahusu Young Africa kuhusiana na swala ambalo litakuwa linahusu maamuzi ya aidha kuondoka au kuingia kwa mtu fulani.
Inayowahusu Young Africans.
Kwa hapo watu wawe makini sana.
Okay.
Kwa hiyo kwenye ule wakati ambao watu walizani Gamondi anaondoka bado yupo, na katika wakati ambao watu wanaweza kaanza kufikiri kama bado yupo, wasishangae likitokea lolote likatokea.
Kumbe la kutokea.
Kwa moja kati ya sifa kubwa ambayo iko nayo ni kuwa unpredictable. Inawezekana sasa hivi anasok, tunasema anasok, yani anasikiliza yale mawazo, maoni na nini ya kila mtu kwamba okay, nyewe wengine mna pengine tayari ana maamuzi yake kichwani, lakini anajaribu kufikiri kwamba kile alichokiamua nikiwasikiliza na watu wengine wako sawa na ninachokiamua au hawako sawa, na je ambaye hayuko sawa na ninachokiamua sababu zake zina mashiko zaidi ya zile ambazo mimi nilikuwa nazo kwenye kufanya maamuzi haya, au pengine nijipe muda, labda maamuzi niliyokuwa nayo wakati ule ilikuwa ni kwa ajili ya pressure.
Ndio. Au vipi?
Ama na moja kati ya sifa kubwa ya kuwa kiongozi ni pamoja na kuweza kuhimili pressure kubwa zitakazoelekezwa kwako.
Pressure zitakazoelekezwa kwako.
The pressure ambayo ilikuwa umeiona imekuja baada ya Yanga kupoteza mchezo na Tabora, uliiona imenatokea everywhere. Everywhere. Wengine anakwambia uame uwanja, wengine kocha hivi, wengine hivi, wengine hivi.
Wachezaji.
Kwa it was hectic. Kwa hiyo moja kati ya sifa ni kuwa mtulivu kama kiongozi kwenye wakati kama huo, na hakikisha unakuja na jibu ambalo au maamuzi ambayo yatakuwa na manufaa kwa taasisi. Kwa hiyo unpredictable, yani kutokuwa predictable ni moja kati ya sifa kubwa sana ambayo yuko nayo yule bwana.